Yanaisha mkishaingia kwenye mkutano mkuu.
Sasa ndo nakwambia wewe tafsiri yako. Lakini sasa hivi ujue mgombea mmoja ni mwenyekiti. Yaani hawezi kuilalamikia mifumo kwa kweli sasa hivi hii teknolojia ni ya zamani, mifumo hii haiko, yaani sio naelewa, haiko sawa, haiko hivi, hawezi kwa sababu mifumo ndo yeye yuko anaisimamia. Yaani yeye ndo kasababisha mambo yako hivi ambavyo ya.
Lakini pia nadhani ni njia inayotumika kutengeneza kitakachotokea baadaye kionekane sio cha kawaida. Kwa mfano, picha ambayo wanaizungumza upande wa mgombea mmoja wapo wanaonyesha wazi ni kwamba wao wameshapiga numbers, wameshahesabu, wanavyohesabu, wameshagundua watashinda. Kwa hiyo wanachokizungumza sasa hivi wanazungumza kwa minajili ya kwamba tunajua sisi tutashinda, kwa hiyo kisitokee kingine nje ya hicho. Yaani ukiwasikiliza
Na ukisikiza kina Heche, tusema upande wa Heche na Lissu.
na makamu mwenyekiti
Heche kwa kauli anasema tayari tushashinda. Yaani sio mara moja.
Kwa sababu kwa namba zetu tumeshahesabu, tumeshaona tumeshinda.
Na ukiangalia ripoti za huko huko mtandaoni wanasema anaungwa mkono na wenye viti kutoka mikoa 25 Tundu Antipas Lissu.
Ambako mahesabu maana yake ndo wanahesabu hizo wao. Sasa hizo namba za tafiti nyingine zimetoka wapi? Zisema wajumbe 700.
Hizi sasa ndo hizo Lema anasema hapana hapana. Mbona Lema kusema hiyo mikoa? Ndio hiyo, yani mtu ikiwa upande wako huoni kama mbaya. Ila hii ikikubamiza wewe. Sasa taarifa ya jana ilikuwa inasema hivi. Kambi ya kampeni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe anayewania kutetea kiti chake imeripoti kudhibiti kura zaidi ya 700 za wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, huku jumla ya wajumbe wote wanaotarajiwa kufika ni 1328. Kwa kati ya wabunge 1328, 700 kambi ya kampeni inadai ishaidhibiti. Uchaguzi huu ndio unafanyika leo hii tarehe 21 Januari 2025 Mlimani City pale, na kwa mujibu wa chanzo kabisa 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 kabisa. Sawa. Wanadai wajumbe hao waliozungumzwa hapa ni wale halali. Naelewa hii concern ya NB halali, kwa sababu hapa kwa kuna watu hadharani wanaonekana kama ni wajumbe hivi wapiga kura, lakini ukiuliza mjumbe, hapana, kwa sasa sina sifa.
Hao 700. Sio.
Sasa utafiti ambao kambi ya kampeni ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe unadai umefanya, unasema umefanya kwa takwimu ambazo wao wanasema ni sahihi za wapiga kura.
Kura.
Wakati huo huo upande wa Tundu Antipas Lissu na wenyewe pia umefanya tafiti na ukaja hadharani na kukiri kwamba washamaliza mikoa 25.
Wenye viti wa mikoa 25 wameunga mkono, ambao ni wajumbe
Kutoka mikoa 25.
25.
Tushawadhibiti, yani ni wa kwetu. Ehe. Ambayo hiyo alisema Lissu anaungwa mkono na mikoa 25 kati ya mikoa 33 iliyopo Tanzania. Huko wako wenye viti 21 wamejitokeza na kutangaza kumuunga mkono. Hapo wenye viti, unajua mwenyekiti ana jopo lake. Sasa unaweza kukuta huyu aliwamudu wenye viti, alafu kutoka mwenyekiti kurudi nyuma, sasa ndio hao.
Tuliona ilitokea Singida. Ametoka akasema tunamuunga mkono, akatokea mwenyekiti huko akasema mimi sijui kama kuna mtu anamuunga mkono mtu kwenye mkoa wangu. Sijatangaza mimi hilo jambo. Kwa nadhani hizi zote hizi
Hata Mbeya pia ilitokea.
zitahitimishwa na watu kwenda kupiga kura. Unajua ukishaingia pale ukumbini ukiona wale watu 1300 wale, ndio utapata picha kwamba nini kinakwenda kutokea
Ugonjwa mbaya ni kuenda Mlimani City na matokeo.
na matokeo. Hata kuwa huko mtaani ukisubiria huku na yako kichwani na hawajui wapiga kura ni
We kama si Sasa we kisa uko zako umeweka zako Tabata, eh? Matokeo unayasubiria ukiwa nayo kichwani. Why? Wewe subiria matokeo yatatangazwa. Uzuri mchakato uko wazi, Chadema wametuhakikishia. Sisi tutakuwa na uhuru, umesema tutaenda.
nitaenda.
Mimi nitaenda jioni jioni.
Tapita pale.
Naenda navaa jacket na niliu laba.
Mbona kama unajiandaa.
Asubuhi hii nimeona magari ya polisi wai. Navaa laba. Si nikwambia pale nimevaa ndala, sio zinapoteaga.
Nilichokipenda kwenye huu mchakato mzima wa uchaguzi,
Unauona samani? Unauona utulivu?
Kwa kutazama chaguzi mbili zilizopita ni ngumu sana kuona utulivu wa moja kwa moja. Chaguzi ya Bawacha na ya Bavicha ni ngumu sana kuona utulivu wa moja kwa moja, lakini naamini watamaliza salama.
Amen.
Naamini. Lakini hawatamaliza kwa utulivu ambao ni kwamba hakujatokea kitu kabisa, siamini. Lakini kumaliza salama watamaliza. Lakini hakuna uchaguzi unaomalizika bila kutokea wanaume wanapigana nje.
Kama kule Bawacha, baraza la wanawake Chadema, wanaume walipigana. Sasa leo sijui itakuwaje.
Kwa hiyo naamini watamaliza salama. Issue ni, na mwenyekiti anasisitiza kwamba jamani tumalizeni salama ili jambo. Na makamu mwenyekiti pia naye anasema jambo likiwa huru na haki linaisha salama. Kwa hiyo tunaamini hivyo.
Manake leo pale hamna wa kumlaumu. Sijui leo nani atalaumu, kwa sababu wakati mwingine wanasemaga CCM wameleta polisi kwenye mikutano yetu. Leo polisi watamfavor mtu mmoja.
Ukisikiliza kambi ya makamu mwenyekiti, kuna inachoamini kuhusu kuhujumiwa na inaamini kuna nguvu nyuma ya hiyo kuhujumiwa.
Kusema lazima waje viongozi wa dini, labda watamuogopa Mungu.
Nimeona pia malalamiko ya watu kuhusu Chadema kukodisha kampuni binafsi kulinda kwenye uchaguzi huo. Akasema jamani, hawa si ndio wanaomba hadi kwenye chaguzi hizi za huku kitaifa watu binafsi wawe waangalizi.
Na wewe mbona hivi?
Kwa wameweka walinzi binafsi, wanasema hapana, hapana, hapana. Tumia walinzi wa chama. Kwa hiyo nimeona hiyo pia nalalamika kwamba walinzi wanaotumika wale wa chama wale ni kampuni binafsi, sio wale ambao wamezoeleka wa chama. Sasa sikujua tafsiri halisi ya chama kwa kinamaanisha gani. Naamini si katika kuweka sasa watu ambao hawahusiani na nyie kabisa, watu neutral ambao hawatajua huyu ni kambi ya fulani, ngoja nimuonee.
Tusikize hii kauli alizungumza mwenyekiti siku ya jana kuhusu pengine matarajio ya watu, na yeye akiwaambia ambacho anakitarajia kitatokea, si ndio?
Watulie waone.
Unajua ni mambo haya strong.
Anasema tulieni, muone tutakavyotoka strong together. Together.
Asiwi hapa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe jana alipozungumza na baadhi ya wajumbe, si ndio? Jamani, imekuwaje tena naweka huku? Mnanitikisa mjumbe. Hii hapa.
Wa chama chetu mlioko mahali hapa, nikiheshimu itifaki ya chama chetu, lakini kwa sababu ya muda nikiwaomba kibali niwatambue wote kwa pamoja na kwa uzito na kwa umakini. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama na kwa niaba yangu binafsi, naomba niwakaribishe wote Dar es Salaam. Natambua baadhi yenu mlishakuja Dar es Salaam mapema tangu tumeanza vikao mfululizo vinavyokwenda kuhitimishwa siku ya kesho, vikao vya usaili na uteuzi wa wagombea wa mabaraza yetu ya chama, na hadi leo tumefika hatua ya baraza la chama. Niwakaribishe wote Dar es Salaam, nikiamini kwamba uwepo wenu mahali hapa utaongeza thamani kubwa kwa chama chetu, utajenga zaidi chama chetu hapo kilipofika, na tutatoka tukiwa wamoja kama ambavyo kauli tuliyoichagua kuitumia ya Stronger Together inavyofanya kazi kwenu
Stronger together.
Stronger together.
Together.
Mimi nisema strong, strong, stronger, strongest. Ni stronger au strongest together.
Stronger together.
Basi mwenyekiti jana hiyo akizungumza yapo anatarajia, lakini kwa ukubwa kabisa hapa anasema dhamira yake ni kwamba watu watoke imara, strong si imara, ukiwa imara na kwa umoja, wasipate mpasuko.
Ni ngumu, ila japokuwa ni ngumu. Yaani ukifikiria kwenye maisha ya kawaida ni ngumu, japokuwa inawezekana.
Mimi sioni. Japo yeye anadhani kuna watu wana dhamira wanataka kuipasua Chadema.
Hiyo pia ni sasa ni hisia. Unajua huwezi kujua watu wanafikiria nini.
Huyu hapa.
mwetu, kwani hiki chama kimebeba ndoto za Watanzania. Kwa hiyo ndugu wanachadema, Tumekuja Dar es Salaam sio kupaniana, tumekuja Dar es Salaam kuyajenga. Kwamba chama hiki tutakipigania, tutakijenga, tutakipanga, tunapotofautiana tutayazungumza, ili mwisho wa siku chama hiki kikaweze kubeba ndoto ya taifa letu ya haki kwa kila mmoja, uhuru kwa kila mmoja, demokrasia kwa kila mmoja, na hatimaye maendeleo ya watu wetu wote. Kwa hiyo nawakaribisha sana, twende tukaionyeshe dunia kwamba sisi sio tu chama kikuu cha upinzani nchini, ni chama kinachoheshimiana, chama chenye nidhamu, chama chenye kutambua wajibu wake, na chama ambacho kinajiandaa na kinajipanga kwenda kuongoza dola ya nchi. Tukawaonyeshe kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko tofauti zetu. Ndugu zangu, tutaongea sana na kwa kweli tuko nje ya ratiba. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza maneno mengi, niombe tu kwanza, uwepo wenu mahali hapa ni faraja, lakini pili, kila mmoja wetu katika ukumbi huu, waliofika Dar es Salaam na watakaoendelea kuja Dar es Salaam.
Haya, kila la heri kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukirudi saa 2 pale. Tukirudi tutaangazia pia mambo ambayo yatakuwa yanaendelea upande huo, si ndio?
Sawa.
Asante pia kwa kampani yako, endelea kutuandikia.